Mimi sitosahau moja katika masiku tuko nyumbani, miaka kadhaa imepita, yaweza fika miaka hata 10, yaweza fika. Tuko kule Kisauni nyumbani kwa mzee. Ghafla kidogo tukajabishiwa mlango kama mwendo wa saa 6 za usiku hivi. Mmoja katika wanafunzi wetu pale madrasa Salihina asema, ustadhi, kuna kijana mmoja huko madrasa amepandisha marohani, amepanda shetani, tumeng'ang'ana kila namna imeshindikana. Ustadhi, tuomba mkamsaidie. Na hapo nyumbani sikio tulikuwa kama watu watano, watoto wa mzee sote maustadhi tulikuwa tuko nyumbani. Tukatoka kila mmoja kanzu lake, kofia yake, udhu, twendeni. Tukifika wale vijana wamemkusanyikia kijana barobaro mwenye nguvu zake timamu, lakini yozungumza sauti ya kike, yaani ile rohani lilomwingia ni la kike. Sasa tukifika yule mkubwa wetu ikawa amuuliza, si masala kuhadithiwa, mimi niko hapo katika hao walioitwa, mimi ni mmoja wao. Ikawa amuuliza, wewe mbona umeingia katika huyu? Asema mimi nina muda mrefu, azungumza kike, nina muda mrefu mimi namtaka huyu nimpeleke kwa wazazi wangu tuoane, tulikuwa tushaelewana, lakini kila ninapokuja usiku kumfuata huwa kuna aya amezisoma nashindwa kumsongelea, lakini hii leo nimempata, sitoki mpaka niende naye. Yule mkubwa wetu ikawa amwambia, ametangulia mbele za haki Ustadh Ahmad, Mwenyezi Mungu amrehemu, ikawa amwambia toka ama tutakutoa kinguvu. Ikawa asema kama mna uwezo wa kunitoa kinguvu nitoeni, mukijaribu nitatoka naye kwa juu ya ukuta, yaani hapo kwenye sakafu mimi nitatoka naye na hapo. Basi akatugawanyia visomo ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amrehemu, wewe soma hivi soma hivi, tukaanza kusoma soma soma soma, yupiga kelele, mwanichoma, mwaniumiza, mwaniumiza, ngojeni nitatoka. Tukinyamaza yuajibu ujeuri. Yule ndugu yetu tuambia sasa tusomeni, hakuna kusimama. Tukasoma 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 mpaka tukamuona yule kijana amerudi katika hali yake ya kawaida, ameamka, yuatuuliza kuna nini maustadhi, kwani kumetokea nini? Kitu cha kwanza ndugu yetu Ustadh Ahmad akamwambia akashike udhu. Kitu cha kwanza kijana akaletewa maji pale pale akashika udhu. Haya, hebu tuhadithie sasa, haya yalikuanza lini? Kijana bila kuficha akasema kuope, ustadhi, mimi nilipokuwa nyumbani kule kwetu nilikuwa ni kijana shujaa, watu wanatambua ushujaa wangu, watu wengi tushaingiana mwilini nikawashinda. Nikajiambia ikiwa viumbe wa binadamu hawaniwezi, wacha nitafute jini sasa nipigane naye, mpime nguvu zangu. Nikawa na tabia mimi huamka usiku nikaingia mwituni huko, naenda kumtafuta jini mpigane naye nijione, je, na majini nawaweza? Asema katika zile toka zangu za usiku kuingia mwituni, kumbe kuna jini sheitani wa kike huwa akinifuatilia na amevutiwa na ule ushujaa wangu. Siku hiyo akajitokeza mbele na nikajua huu ni shetani. Tukapiga story, tukazungumza sana, na nikarudi nyumbani nikalala. Tukakubaliana kesho tuonane. Ustadhi, tukapendana na huyo jini, tukapendana kabisa. Asema ghafla tu mimi wakati twazungumza ataka niwaone wazazi wake, asema hamu ya kusoma dini ikaniingia, kwa nini siende kusoma? Na alikuja kusoma ni kijana mkubwa tayari, ni kijana ameanza kusoma anakaribia miaka 30. Hamu ya kusoma ikaniingia, nikajiambia wacha nisafiri niende zangu Markazu Salihina nikatafute elimu. Nimekuja huku nikawa humuona mimi hunijia, akinijia hunambia mvipi, mbona unikimbia, wazazi wangu wakusubiri. Nikawaeleza baadhi ya vijana wakanifundisha Ayatul Kursi kabla kulala, kila siku mimi huisoma ndio nikalala. Humuona yule amekuja, lakini huwa hawezi kunisongelea, nikalala. Lakini leo twapiga story na wenzangu, usingizi ukanichukua kabla ya kufanya nini? Kabla ya kuisoma. Pale pale akaambiwa haya basi, kuanzia leo hakikisha kabla ya kulala umefanya nini? Umesoma Ayatul Kursi.